Ndugu mtazamaji, kinachostahili sasa na majira haya na wakati huu, Yesu yuko mlangoni, na saa yoyote parapanda inalia, na saa yoyote na wakati wowote linaweza likatokea la kutokea kwenye ufalme. Sasa hivi makanisani kumekuwa watu wanawaza kuoa na kuolewa, wanasahau njia ya Bwana. Sasa hivi watu wanawaza kupata baraka na utajiri wa dunia huu ambao kila mmoja anautamani kwa tamaa ya kawaida. Tunasahau ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yetu, unapaswa kuwa ndani yetu. Sasa mahali ulipo na unapoabudu, unapaswa kujazwa Roho Mtakatifu na kumwambia Mungu, mahali hapa ndipo unapatikana, upo. Roho wa Bwana akiwa ndani yako ndiye mwenye majibu ya kusema hapa Mungu anapatikana. Lakini usipokee maneno ya mwanadamu anayokuambia hapa hapana Mungu, pale pana Mungu. Muombe Roho Mtakatifu, kwa sababu kanisa la sasa limepoteza nafasi ya Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo Roho Mtakatifu duniani kwa sasa amekuwa na sehemu chache kwa wachache kukaa, lakini sehemu kubwa ya kanisa la Bwana linatembea pasipokuwa na Roho Mtakatifu, ila sasa linatembea na maneno ya viongozi madhabahuni. Usimwamini yule, usimwamini yule, usimwamini yule, usimwamini yule. Huu ni wakati wa kujitakasa, sio wakati wa kumwangalia yule, kumwangalia yule, kumwangalia huyu, bali ni wakati wa kila mmoja kujitakasa na kujiweka sawa na kumwambia Mungu, ninaomba ujaze roho yako ndani yangu, maana parapanda ikilia wakati wowote unaweza ukabaki kama Roho wa Bwana hajakuwemo ndani yako, kwa sababu Biblia inasema katika Warumi ya kwamba yeyote asiyekuwa na Roho wa Kristo huyo siye wake. Kwa hiyo kanisa likitembea pasipokuwa na ujazo, yani ujazo ule uwepo Roho ya Kristo kuwa ndani ya kila moja, maana yake hata kama mko 100 mtabaki kama Roho Mtakatifu hayumo. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza kuwa wanatazamia au kufikiria kwamba nabii ataongea ni dhehebu gani ambalo halina Mungu, dhehebu gani ambalo shetani ametawala ndani yake. Umechelewa. Siwezi kufanya namna hiyo kwa sababu Mungu ametuma manabii wenye hekima na waandishi. Kwa hiyo hayawezekani hayo unayoyasubiri wewe kwenye akili yako. Wewe unatakiwa umuombe Mungu ujue mahali ulipo ni sahihi au la, na Mungu anapatikana hapo au la. Usije ukabaki parapanda itakapolia ghafla. Kwa hivyo ninakusihi sana, Wakristo wa sasa hivi wanataka kuombewa sana, hawataki kuomba. Kwa hivyo sasa, kama hauwezi kuomba haja yako, Haitajulikana na Mungu. Ili haja yako ijulikane na Mungu, unapaswa kuomba ili Mungu akupe haja ya moyo wako. Na haja ya moyo wa kila mmoja anayemwabudu Kristo ni kuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Huyo Roho ndiye anayeweza kukufunulia mwenyewe kujua mahali ulipo ni sahihi au la. Amen. Kwa hiyo pamoja na kwamba nimekuambia kwamba nitakwambia habari za ufunuo huu, hutasikia nikitaja dhehebu la mtu au kanisa fulani. Hapo utakuwa umechelewa ndugu yangu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Mungu akuinue sana. Asanteni sana. Amen.